Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Kayfa TV Online Islamic, uko nami leo mtangazaji wako Ramadhani Abdallah kutoka Kayfa TV Online Islamic, na hapa nipo na Sheikh mkubwa sana katika wilaya hii ya Manyoni ambaye ni kari wa Qur'ani, anaitwa Sheikh Idrissa, niko naye hapa. Lakini leo nataka tuweze atuelezeni jinsi gani watu wanaweza kuchinja siku ya Eid, lakini pia wale wanyama watukufu ambao ni sunna. Sheikh, tunaomba tuelezee wale wanyama ambao ni sunna kuchinjwa siku ya Eid inshallah.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo tuna uwezo wa kuchinja kulingana na wasaa atakaokuwa nao mwenye kuwa nao wasaa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaokuwa amemwezesha. Kwa hiyo utaweza kuchinja ngamia, utaweza kuchinja ng'ombe, utaweza kuchinja mbuzi, utaweza kuchinja kondoo, basi na mifano zaidi ya hiyo. Lakini hiyo ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopendekeza wanyama hao kuweza kuchinjwa katika siku hiyo ya kuchinja ambayo huwa inapatikana katika siku yenyewe ya Eid al-Udhiya, na zoezi hili huwa linafanyika baada tu ya swalatul Eid al-Udha, basi ndio zoezi la kuchinja linatakiwa kufanyika. Watukufu wa Islam, ni hivyo tunatakiwa tuchinje ngamia, tuchinje ng'ombe, tuchinje kondoo, tuchinje mbuzi, kwa vyovyote vile ambavyo Allah atakavyokuwa amekuwezesha katika kulitekeleza jambo hili katika ibada hii adhimu. Naam.
Naam, inshallah mtazamaji, lakini tunaona katika kuchinja watu wamesema wanaanzia ngamia kuja ng'ombe na kondoo mpaka mbuzi, lakini kumbe aliyokuwa sunna kabisa ni yupi hapo? Yani aliyokuwa sunna haswa ni yupi hapo?
Naam, aliyokuwa ni sunna kabisa ni ngamia. Tunaanza na ngamia kwa sababu ya ule uhali yake jinsi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka. Lakini kama tutafata asili kabisa Nabii Ibrahim alayhi salam, basi kondoo atakuwa ni aula, kwa sababu ndio aliyoshushwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kule kutekeleza jambo hilo la ndoto kwa Nabii Ibrahim.
Sheikh, tukuulize kwamba ni sunna gani ambayo ni wajibu kufanywa kabla hujaenda kuswali siku ya Eid? Zile sunna ambazo ni wajibu kuzifanya. So unajua kuna zile sunna ambazo takiwa uzifanye kabla hujaenda kuswali. Na hii kuchinja tumesema ni baada ya swala. Kwa sasa zile sunna ambazo sasa tunatakiwa tunazo. Wengine wanasema siku ya Eid kubwa hautakiwi kwenda ukiwa umeshiba msikitini. Kwa hiyo inakuwaje?
Naam, tumepata kusoma katika surati Al-Fajri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal-fajri wa layalin ashri, kwamba zile layali al-ashri ni katika siku ya Eid al-Fitr, amini Eid al-Udhiya, nayo ni yaumu Ashura, yani yaumu al-ashri ndio siku yenyewe sasa. Kwa hiyo siku ya 10 ni lazima tufate katika zile funga ambazo tuliambiwa ni lazima tufunge kuanzia 1, 2, 3 mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo pale kwa kiumbe yoyote ambaye yuko hai siku hiyo itakayomdiriki, awe mtoto amezaliwa leo, awe mtoto mdogo, ni lazima afunge siku ile kwa muda huo wa kabla ya kwenda kuswali. Kwa hiyo kikubwa kwako unatakiwa utekeleze kama unavyotekeleza katika ibada ambayo ni siku ya Eid kama hivi ya Ijumaa, upate maji yako safi, upate nguo yako safi ambayo ni nzuri, ambayo inapendekeza kwa ajili ya kwenda kufanya ibada kwa Allah, ujipige manukato, uweze kupata manukato mazuri ya kunukia kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada hiyo. Lakini uwe na zile kama tunavyoambiwa siku zote tahlili, tasbihi na tahmidi kwa masiku haya. Basi na siku hiyo ukiwa unatembea, waenda masjidi, waenda sokoni, waenda wapi, basi hizi sifa lazima uende nazo. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, namna hiyo, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Basi unakwenda na vitu vya namna hiyo. Hizo ndio sunna ambazo unatakiwa udiriki nazo wakati unapojiandaa kwako na unapotoka kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya Eid al-Udhiya.
Naam, Sheikh, inshallah tumekusikia, lakini pia kuna zile sunna tunasema ni vyema kusoma dua, na wengi wanajiwekea kwa mwaka kwa rehemu ndugu zao kwa mara mbili, na maana Idi ndogo na Idi kubwa. Sasa hii ikoje? Dua inasui kusoma tu siku hizo au na siku zingine? Kwa sababu kuna wengine sasa hivi wanajiandaa kuwarehemu ndugu zao siku ya Idi. Hili nalo likoje, Sheikh?
Naam, swala hili ni swala adhimu kabisa, kwamba ni lazima kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia. Bwana Mtume sallam anasema warehemuni walioko mbinguni, amini warehemuni waliotangulia, na Mwenyezi Mungu atawarehemu kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawarehemu kutoka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo swala hili halikuwekwa kwamba ni lazima au ni mahsusi kwa ajili ya Eid al-Fitr na Eid al-Udhiya, lakini swala hili ni la muda wowote.
Unapaswa kuwakumbuka watu wako waliotangulia mbele ya haki, kwa sababu tu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilisema katika yale mambo matatu ambayo mwanadamu akifa yanabakia kwake yeye, mojawapo ni kumwacha waladun salih yad'u lahu, yule mtoto mwema atakayekuwa anafanya kazi ya kumwombea mzazi wake. Haikuwekwa kwamba ni siku gani, kwamba ni yaumul Eid al-Fitr au yaumul Eid al-Udhiya, lakini ni mtoto mwema atakayekuwa anawakumbuka watu wake. Kwa hiyo zoezi hili la kuwakumbuka waliotangulia ni zoezi la kila siku kwa muda wowote. Naam.
Naam, inshallah bwana, hapo tulikuwa tunajaribu tu kufafanua kidogo hutuba ambayo imeelezwa leo katika msikiti wetu wa Majengo na Sheikh Juma bin Ayub, lakini pia na hapa tupo na Sheikh Idrisa ambaye pia naye ni kari wa Qur'ani mzuri sana, lakini tukipata nafasi basi tutakuja kumsogeza kwenye kamera yetu aweze kutusomea Qur'ani. Lakini leo alikuwa anatuelezea sunna ambazo zinafaa kufanywa siku ya Eid, ikiwepo kuchinja wale wanyama ambao ni watukufu kuchinjwa katika siku hiyo. Na ulikuwa nami mtangazaji wako Ramadhani Abdallah, ni hapa Kayfa TV Online Islamic. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel hii. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ghinaaya ba'da faqri.